Video hii ni special na ni maalum kabisa kwa wanawake wote ambao ni wajawazito. Iwapo wewe ni mjamzito, lakini pia iwapo una mpango wa kuingia kwenye kuwa mjamzito au kupata mtoto kwa siku za hivi karibuni, basi video hii ni maalum kwa ajili yako wewe. Na hapa leo nitakachokizungumzia ni madhara ambayo unaweza kuyapata wewe au mtoto ambaye anakuwa yuko tumboni pale ambapo unashiriki tendo la ndoa ukiwa una ujauzito, lakini unashiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye sio yule aliyekupa ule ujauzito. Kabla sijaendelea, basi hebu nikuombe tu usubscribe kwenye chaneli yetu hapo, jiunge na sisi ili kila tunapoweka video mpya basi uweze kupata taarifa na uweze kuwa wa kwanza kuweza kuona video hii. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kukizungumza hapa ni kwamba kuna mitazamo ya aina mbili. Kuna watu ambao wanalitazama hili kwa mtazamo wa kisayansi, lakini pia kuna wale ambao wanalitazama hili kwa mtazamo wa kiimani, kwa maana ya dini zetu za Kristo, lakini pia dini za Kiislamu na dini zozote zile. Kwa mtazamo wa kisayansi inaweza kuonekana kwamba ni kitu cha kawaida kwamba kushiriki tendo la ndoa ukiwa ni mjamzito, ukashiriki tendo la ndoa na mwanaume tofauti na yule ambaye alikupa ujauzito, inaweza kuonekana au kukubalika kwamba haina madhara kwa yule mtoto. Lakini tunakubaliana kwamba science kuna mahala inaishia. Kuna mahala science inafika inasimama, inashindwa kuendelea. Kwa sababu hata ukizungumzia mtazamo wa kuumbwa kwa binadamu, kuna mahala science inaenda inafika inasimama, inakuwa haiwezi kwenda zaidi. Yaani bado kuna vitu vinakuwa inabaki kama kwamba havijulikani, havieleweki. Sasa kwenye mambo kama hayo, tunarudi kwenye mitazamo ya kiimani. Tunasemaje kwenye imani? Imani zetu zinatuambia kwamba kuna vitu viwili, kuna mwili huu, mwili wa kibinadamu, lakini pia kuna ulimwengu wa roho. Ndio maana tunaambiwa kwamba unaposhiriki mapenzi na mtu yeyote yule, awe ni mpenzi wako, awe ni mume wako, unaposhiriki tendo la ndoa kwenye ulimwengu kiimani tunaamini kwamba kuna vitu nyinyi mnakuwa mnabadilishana. Mnaweza mkawa mnabadilishana vitu katika ulimwengu wa roho ambavyo vinakuwa havionekani katika ulimwengu wa kimwili. Mfano halisi ni kwa mfano watu kama ushai kufuatilia watu, unaweza kukutana na mwanamke ambaye labda ana mapepo fulani ambayo hayaonekani. Ukishakutana naye tayari pale tunasema kwamba mmeunganika, nyinyi mnakuwa mmeunganika, mmeshiriki, mmekuwa mwili mmoja. Sasa kuna vitu vinatoka kwa mtu mmoja vinaingia kwa mwingine, na vinatoka kwa mwingine vinakuja kwa mwenzake. Kwa mnakuwa mnafanya sharing, mnafanya kubadilishana kwa vitu kutoka huku kwenda sehemu nyingine. Vile vile hii swala hutokea unapokuwa ni mjamzito. Kwenye maandiko, especially kwenye Biblia, hili swala limepigwa marufuku sana. Limekatazwa sana hili swala kwenye maandiko kwamba ni kitu ambacho kinakuwa kina madhara makubwa sana, especially kwa huyu mtoto ambaye anakuwa yuko tumboni. Inaaminika kabisa kwamba unaposhiriki tendo la ndoa na mwanaume mwingine wakati wewe ni mjamzito, basi kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, ambavyo vinakuwa vinaingia kwenye mwili wa huyu, vinakuwa vinaingia kwenye mwili wa wewe mjamzito, ambavyo vinakuwa vina madhara makubwa sana kwa huyu mtoto ambaye anakuwa yuko tumboni. Kitu ambacho tunashauriwa ni kwamba unapokuwa kwenye hatua hii ya ujauzito, basi hebu kutana na huyu mwanaume ambaye ndiye baba wa yule mtoto aliyeko tumboni.
Hii inashauriwa na inaaminika kwamba ndiyo njia nzuri zaidi, ni chakula kizuri zaidi kwa yule mtoto ambaye anakuwa yuko tumboni. Kuna vitu ambavyo vinakuwa viko mle ndani, mnapokuwa mnashiriki basi anakuwa anavipata vile, vinakuwa ni kama vijana wanasema ni umwagiliaji, ni kama vile unakuwa unamwagilia, yani ni kama mche unaufanyia umwagiliaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa ni kizuri sana. Lakini ukikutana na mwanaume ambaye siye baba yule mtoto, inaaminika kwamba kwa yule mtoto mle ndani anakuwa kwanza anapata mateso makali sana kipindi kile chote ambacho mnakuwa mnashiriki lile tendo. Lakini haishii hapo tu, hata mtakapokuwa mmemaliza kuna vitu vinakuwa vimeingia mle ndani, kisayansi tunaita genes. Vile vitu vinakuwa vimeingia mle ndani na vinakuwa vinakinzana au vinakuwa vinapishana na zile jinsi za yule mtoto au vitu ambavyo yuko navyo yule mtoto mle tumboni. Hivyo kunakuwa kama kuna mapigano, kuna mapigano kati ya zile jinsi za yule mtoto, lakini pia na hizi jinsi za huyu, hizi jinsi mpya ambazo zimeingia ambazo ni za sio za baba yule ambaye ni baba yule mtoto. Ushauri wangu, ninatoa tu ushauri kwa mama wajawazito kwamba kwa afya ya mtoto wako ambaye yuko tumboni, kwa afya ya kile kitoto chako ambacho kipo tumboni, kwa afya ya ujauzito wako, kwa afya ya huyu mtoto atakapokuwa amezaliwa, hebu usipende kuchanganya. Umepata kama ni mtoto wa baba fulani, basi hebu kwenye kipindi hicho chote cha ujauzito jitahidi, kama unahitaji kukutana naye huyu mwanaume, basi kutana na yule baba halisi wa yule mtoto na sio baba mwingine, sio mwanaume mwingine tofauti na yule. Madhara yake hili swala ni kwamba kwa watu wanaweza wakalichukulia kwamba hizi ni story tu, lakini kuna madhara mengi ambayo huwa yanatokea. Kwa ushauri wangu, na huu ushauri siutoi kama daktari hapa, na utoa tu kama binadamu mwingine wa kawaida. Nasema kwamba unapokuwa kwenye ujauzito, hebu angalia ni mtu gani ambaye unashiriki naye tendo la ndoa. Na hapa ninashauri kwamba kutana na huyu mtu ambaye ndiye baba wa yule mtoto, kwa sababu itakusaidia kuweza kuongeza kumtengeneza vizuri zaidi huyu mtoto ambaye anakuwa tumboni kuliko kutumia mwanaume mwingine kuweza kufanya tendo la ndoa wakati unapokuwa kwenye ujauzito. Asante sana kwa kuangalia video hii, na nikuombe tena endelea kusubscribe kwenye chaneli yetu uweze kuwa wa kwanza kupata video mpya ambazo tunaziweka kwenye chaneli yetu. Asante sana kwa kuangalia video hii, na kutakia siku njema.